Hilo moja. Regional Manager, mkurugenzi wa miradi, nataka kufika Ijumaa wiki ijayo key personnel wote 10 wawe site, na kama kuna sababu yoyote ya key personnel kutoka, ulete mbadala. Wananchi hawa hawawezi kusubiri eti Mchina ameenda likizo Uchina huko na wakati mna shida ya barabara hapa.
Okay, no problem.
Kwenye mikataba, mkataba ambao tumekusainisha unatakiwa una bulldozer 5.
Ordering equipment to be
Mpaka sasa una bulldozer 0. Ninadanganya?
A bulldozer is on the way. We will shift the 3 bulldozers from the Kenya and within 2 weeks.
But when does the contract require you to have the bulldozers, 5 bulldozers?
You see the mobility schedule is April 24th, 2024, April.
This year.
This year. You see the,
You were given 3 months to mobilize all the equipment, okay?
okay.
When did you start? It was last year. What month? July.
Yeah, we started from July.
Yes, so you are supposed to have 5 bulldozers on site. You have 0. Is that true or not?
Yeah, it's true, but Honorable Minister.
Yeah, yes, you know, I'm very serious. Huh?
Yes, yes, yes.
This is your first project. If you do blunder, I guarantee you won't get any project in this country.
Yeah, but I guarantee to you. So we will shift and buy and rent all the equipment according to the schedule, according to your guidance.
Very good. Lakini nataka kwanza hiyo 5 umekiri hujaleta hapa bulldozer. Wheel loaders, you are supposed to have 10. You have 6, but you have not brought 4, the remaining 4.
Yes.
Excavators, you are supposed to have 10, you have brought 7.
Yes.
You have 3 remaining.
Mm-hmm. Yes.
Backhoe, you are supposed to have 10, you have brought 7, you have 3 remaining.
Yes.
Motor grader, you are supposed to have 10, you have brought 3, you have 7 remaining.
Yes.
Rock drill, you are supposed to have 5, you have brought 5. No, you have brought 0. Not, you have brought 0.
Yeah.
Yes, rock drill. I can go and check. Rock drill, you are supposed to have 5, you have 0. So 5 remaining. I'm item 6. Nataka niwaonyeshe kwamba wakandarasi wa namna hii tutashughulika nao. Tunaposaini mikataba lazima mikataba isimamiwe. Na mtendaji mkuu wa TANROADS, kitengo cha contract management, kama wameshindwa kusimamia, fukuzeni wote. Watanzania wapo wengi wenye taaluma ya kusimamia mikataba. Mheshimiwa Rais ameleta hela ili mkandarasi huyu afanye kazi usiku na mchana. Sawa, kuna masuala ya mvua, lakini wakati wa mvua inanyesha kuna masuala mengine mnaweza mkafanya, yale ambayo yanahitaji kiangazi yakasubiri kiangazi. Kwa hiyo mtendaji, mkurugenzi wa miradi, haya mambo niko very serious. Watu wa contract management wachunguzeni. Mnaposaini mikataba hatusaini kisanii, tunasaini ili yaliyomo kwenye mikataba yaweze kusimamiwa. Kwa hiyo kwenye mitambo leo tarehe ngapi?
22, 22.
22. Mitambo yote najua kama anavyosema si yuko Dar es Salaam, si clearance, ndani ya wiki 3 iwe site. Na nitarudi hapa, Mwenyezi Mungu anipe uhai, wakati wa bunge la budget tukipata nafasi tuje tuone haya ambayo nimeagiza hapa. Na we mkandarasi, nimekwambia barabara hii ukiboronga huna barabara nyingine, hata uombe wapi upati. Kwa hiyo fanya kazi, tuone kazi yako ikiwa nzuri hapa, tutakuelewa kwenye miradi inayokuja. Mama Samia oye!